Kunanyesha tunakuanga na shida kubwa sana sana. Kwa hivyo nataka kushukuru Mungu na nataka kushukuru wa able MCA, na kwa sababu hii ni problem itakuwa solved once and for all, na wenye biashara wataendelea kufanya kazi vizuri. So I'm really grateful. Thank you.
Ndio inatuwezesha pia ku maintain barabara iweze kukaa kwa muda.
Ile amani na tuwe tu create space ya kufanya nini, ya kufanya kazi. Sitaongea mengi kwa sababu ya muda, nitamalizia hapo hivyo.
Mheshimiwa, asante sana and na wageni wako. Mimi sikuwa najua kama iko kitu inaendelea tu, so nikapigia mwenzangu hapa, yeye ni PA mwenzangu, na nikaenda kwa ofisi nikapata, akaniambia ako hapa, lakini kabla ya kuja hapa nikasema nikajua iko kitu MCA amekuwa akifanya ground, so leo nikasema nijitume nikaone soko, na mheshimiwa umefanya kazi. Hata ukiniona leo nimeanguka huko nikijaribu kuona mambo maneno, lakini ukiwa ground, hii ni mambo inapatikana. Lakini mheshimiwa, you're doing a good job and we are happy for you. Na uendelee kufanya kazi, na uendelee kufanya kazi, na uendelee kushirikiana.
I want to say our assignment hapa, unajua kuna contractor mwenye ako ground mwenye ana deal na barabara main. Sasa sisi ndio isionekana kuna contractors wawili kwa site, sisi hatuguzi barabara. Sisi upande wetu ni hapa, na tukiwa hapa nataka tujenge njia ya mguu, tuangalie issues ya drainage na stages ya matatu.
Yes.
So hata kama kuna shimo kwa barabara sisi haituhusu. Sasa ndio ikuwe jenga stage. Nyinyi ndio mnajua mahali drainage iko na shida.
Kazi itaanza lini? Manake leo ilikuwa tu kuja sightseeing na ile ku launch officially ndio watu waone waweze kuona kweli kazi imekuja.
Kesho.
Kesho inaanza.
Kesho tunaanza kesho sisi.
So vijana msilewe leo.
Inafaa tuanzie ma retirement saa hizi.
Tutapanga hivi. Recruitment hiyo tuachie. Vijana wataandika list vile tumesema itakuwa rotational. Atakuwa anatu advise kwamba anataka watu 10, sisi tunampangia watu 10, si ndio? So tukitoka hapa tutapangana na yeye. Niambie kesho ni watu wangapi? Alafu tupange hao watu waingie job ke?
Andiko leo ndio amke kesho asubuhi.
Alafu pia ningependa kushukuru huyu kijana yangu pia. Anafanya kazi poa. Kazi anapanga poa. Sasa tukishikana hivi vyote and Engineer Kilian, that mean things are going to flow well. And I promise you and I guarantee you utmost support and mahali kutakuwa na challenges, engineer, please let us know. You can take Eric's number just in case I'm not around. He's my PA. Unaweza chukua namba yake just in case unataka quick solution. We'll always be on the ground to assist or what that mean. Itakuelewa. So mbali na hao nataka kushukuru nyinyi watu wote.
Fungua WhatsApp sisi.
Kama vile mmeambiwa Tutatengeneza ma stage hapa kabro kidogo, kabro hivyo, mnanielewa wenzangu?
Tunaona kila kitu real time.
Yeah. Stages hapa, yani ukiingia Kahawa West unaona Kahawa West ni mahali safi. Na umesikia Sir James amesema hii mtaa itang'ara, si ndio? Ni mtu anajua ile kazi anafanya. Na si ati kubahatisha, ni kazi amefanya kwa muda mrefu. Si ndio wenzangu? So tusapotiane each other ili tuweze kuendelea mbele, si ndio? Kwa hayo machache na mengi, simbarikiwe sana.
Ile bridge governor amefungua juzi.
Yes.
2 days ile iko kwa mtandao, sisi ndio tumejenga.
Good.
Huyo ni noma.
I think sasa ile kitu imebaki ni hawa viongozi watatu waingie hapa kwa tinga.